Na imani kazi ya ukarabati wa jengo hili itaanza na ujenzi wa uwanja utaanza. Mimi naamini na wenzangu wanaamini, hapa ndio kitega uchumi kikubwa cha klabu. Unajua katika gharama kubwa za kuendesha timu ukiacha mishahara ni hii mambo ya hoteli na masuala ya nini ya training ground, kwa sababu hoteli tunalipa mamilioni kwa siku, lakini ukishakuwa umetengeneza hapa vyumba hivi 24 ni zero, lakini pia viwanja ni kati ya 300,000 na 500,000 kwa siku na mazoezi. Ukishakuwa na uwanja wako hapa, na maana tukishatengeneza uwanja huu haitachukua muda mrefu, kila siku utapata milioni 3, milioni 4 kwa una run team. Kwa hiyo yote haya yapo inclusive. Wiki hii tulikuwa very busy na kuangalia yote hayo kwenye jengo na uwanja. Kwa hiyo pengine very soon mtakuta shughuli zimeanza. Yeah.
Sawa, mwenyekiti, asante. Tarehe 27 uwanja wa Taifa, siku ya kukusanya, unasema
Kusanya kijiji.
Funga kazi, kusanya kijiji. Mwenyekiti, kuna lolote kuhusiana na siku ya wiki ya mwananchi?
Ya, labda tu kwa kifupi tu ni kwamba tulijipangia kufanya kazi kwa sequence tatu. Moja ilikuwa ile futari, la pili ilikuwa ni ile kubwa kulipo, na ya tatu ambayo inakuja ni ile wiki ya mwananchi ambayo tutaifanya rasmi kuanzia tarehe 21 mpaka 27. Na malengo yake ni nini? Ni kwamba hii kwa kuwa ni timu ya wananchi, tumetenga wiki nzima ile kufanya kazi za kijamii. Na mimi nifurahi ni kuambia mbele yenu, napata simu nyingi sana toka mikoa almost yote wanavyojipanga katika level ya matawi, ni kazi gani watazifanya. Hata mimi sasa hapa Dar es Salaam nimeshaalikwa kwenda kuongea na zile kamati. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa. Mwamko ni mkubwa, mikoa yote wanapiga simu, tuko tayari na tunashirikiana na halmashauri za wilaya ambazo zinahusika kufanya zile shughuli. Kwa hiyo climax yake itakuwa ni Dar es Salaam hapa na mikoa ndiko watafanya. Kwa hiyo hata siku ile anafanya sisi hapa kubwa kubwa kuliko mikoa mingine, nao walifanya kubwa kuliko kwenye level ile ya kwao. Kwa hiyo ni wiki ile ambayo itafanya shughuli za kijamii na mwisho climax yake itakuwa tarehe 27 ambapo matukio makubwa yatakuwa zaidi mawili ama matatu. Moja of course kutambulisha jezi, lakini pili kutambulisha wachezaji ambao tumewasajili, na tatu kucheza mechi ya kimataifa.